Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Then tukaanza ku relax, relax, wakarudisha mbili, nikasema ole wangu, ole wangu tena. Yani tunaongoza tena, tunarudi kama ilivyotokea kwenye AFCON na Kenya, tunaongoza hata Uingereza kwenye fainali tunaongoza dakika ya mwanzo, then tunafungwa. Unaona, mimi sipendi, mimi sio kijana tena, nina kitambi, napata pressure. Unaona, sasa mimi nilichokuwa naangalia ni coach ana kitu gani kipya. Maanake alikuwa coach wetu wa zamani, sasa amekuja na kitu gani kipya? Na kweli alivyoongea nao, sijui ameongea nini, lakini wamekuja, wametoka, wanashambulia mpaka za mwisho. Mimi nilichopenda, lazima kocha amesema nyie mkifunga goli endelea kushambulia, alafu ingekuwa 4-4-2, 5-2. Yani nimeridhika sana sana sana, hata Manula mwanzo, yani mimi naona Manula kama ukuta, lakini hii alivyofunga ile free kick ya kirahisi hivi, nilikuwa naogopa labda jezi yake inamfananisha kama ya mtu anaitengeneza barabara Kitonga, lakini ndio hivi kipindi cha pili kapati ile kudake kama nyani tena kama tunavyojua. Alafu Samatta kajitahidi sana, captain mzuri sana. Unajua Samatta anachofanya anavuta watu, yani watu wanamuogopa, anavuta watu wawili watatu, wanajaribu kumuumiza, anaachia nafasi. Feitoto, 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 nampenda mwanzo mpaka mwisho. Mimi siangalie matokeo, naangalie vitendo, performance. Leo nimeridhika sana.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu, sababu ndo kitu cha muhimu tulichokuwa tunaangalia katika mchezo wa nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Mlipata magoli lakini baadaye katika kipindi cha kwanza akarudishwa yote. Shida ilikuwa wapi mbona?
Nadhani tuliweza kufanya makosa kadhaa na wakaweza kufunga kama wao walivyoweza kufanya makosa na sisi tukaweza kufunga, lakini tulirudi kipindi cha pili tulirekebisha kila kitu na tukapata goli la tatu.
Ndio, mipango yenu sasa hivi mna pointi 4 na mchezo unaofuata, labda mipango yenu nyinyi kama wachezaji kuhakikisha mnapata tena pointi nyingine tatu ipoje?
Kikubwa sisi tunachoangalia ni kuweza kupata pointi tatu nyingine, kwa sababu mchezo unaofuata tunacheza nyumbani. Kwa hiyo tunaangalia ni kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huo wa nyumbani.
Ndio. Leo mechi ya leo haikuwa na mashabiki, labda ilikuwa na ugumu wowote ukilinganisha labda na michezo mingine ambayo ilipita?
Mashabiki ni muhimu katika timu yoyote, lakini tunaomba viongozi au tunaomba TFF waliangalie hili, kama kuna uwezekano hata mashabiki kadhaa waweze kuingia waweze kutupa support.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki?
Mimi naomba tuendelee kutuombea kama kawaida, kwa sababu sisi tunawakilisha nchi, kwa hiyo dua zao ni muhimu kwetu sisi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa sio rahisi kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa, kwa hiyo kila mtu anataka ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu atupatie ushindi.
Mpata ushindi, lakini mchezo unaofuata mikakati yenu, miandalizi yenu, lakini pia imekaje?
Mambo yote tunamwachia mwalimu kwa sababu mwalimu ndo anajua jinsi gani ya mchezo ambao watu tunacheza nao. Kwa hiyo wacha tumwachie mwalimu.
Mpaka half time mlikuwa 2-2.
Uimara wa wapinzani wenu umeona wapi na madhaifu?
Wazuri, wazuri, wazuri kwa sababu wao wanacheza ligi bora Ulaya, umeona? Kwa hiyo ni wazuri, lakini tunamshukuru Mungu tumepata ushindi.
Binafsi unafikiri performance yako imechangiwa na nini leo?
Ni maelekezo ya mwalimu tu, hamna kitu kizuri kama kufuata maelekezo ya mwalimu. Kufuata maelekezo ya mwalimu kila kitu kinakuwa vizuri.
Mpaka half time mlikuwa mko 2-2. Mlivyoenda katika vyumba vya kubadilisha nguo mliambiwa nini na morali ilirudi vipi uwanjani?
Mwalimu alitutia katika mchezo kwa sababu tuliwachia wapinzani kuja. Kwa hiyo mwalimu akatuambia tuwaforce, kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata ushindi. Asante.